An Tariq ibn Hushaym radhiyallahu anhu qala kana ar-rajulu idha aslama allamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam as-salah thumma amarahu an yad'u bihaula'i al-kalimat: Allahumma ighfir li warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Hadithi imepokelewa na sahaba wa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amridhie, Tariq ibn Ashim anasema alikuwa akisilimu yoyote akiingia katika dini zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote, Mtume alikuwa anajihimiza la mwanzo, anamuamrisha aanze kusali. Sala ina sehemu kubwa katika dini ya Kiislamu. Kisha akishamwamrisha kusali, Mtume anamuamrisha pia kwamba awe akiomba dua kwa kutumia maneno yafuatayo. Na dua, ndugu zangu Waislamu, ndiyo silaha kubwa ya mwaminifu. Adduau silahul mu'min, kasema Mtume, dua ndiyo silaha ya mwaminifu. Na kwenye zama hizi hakuna tunachomiliki Waislamu isipokuwa dua. Wako wengi wanahitaji tuwaombee, ndugu zetu wa Palestina, ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu wa sehemu tofauti, hata sisi wenyewe kunako maisha yetu tunahitaji msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusichoki kumuomba usiku na mchana, na tukumbuke kuwa dua tunazomuomba ndani ya sala ni bora kuliko dua tunazoziomba baada ya sala au nje ya sala. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamwamrisha kila ambaye ameingia dini na Muislamu yote kwa ujumla aombe akitumia maneno yafuatayo: Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe. Hakika Mwenyezi Mungu akikusamehe bila shaka ndiyo unakuwa miongoni mwa wale waja wake ambao Mungu anawasogeza karibu. Anakusamehe nini? Anakusamehe madhambi yako makubwa, madhambi yako madogo, na anakusamehe ili asikuadhibu. Kisha unaomba la pili, unasema warhamni, na nakuomba Allah uweze kunirehemu, uweze kunihurumia. Ukipata rehema zake Allah, bila shaka yale malengo yako unayokusudia kuyatekeleza utayafikia. Na la tatu, Mtume anamuhusia aombe wahdini, na naomba uweze kuniongoza. Na katika hili la kuongozwa, ndugu zangu Waislamu, ni kuomba uongofu wote wa aina mbili, hidayatu ilm wa bayan. Unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie ilmu na akuzidishie ubainifu. Allah akikuongoza utapata elimu na utapata ubainifu. Hakika utaijua ni hakika na utakuwa mwepesi kuitekeleza, na batili utaijua ni batili na utakuwa mwepesi kujitenga nayo mbali. Wahdini, hidayatu tawfiq wal irshad. Allah akikisha kuongoza anakupa irshad na anakuwafikisha katika yale yaliyokuwa mazuri, yale yanayomridhisha. Na la nne, Mtume anaomba anasema, ombeni dua mkisema waafini, Allah ninakuomba uweze kunipa afya. Na afya inayokusudiwa ni ya kutenge mbali na maradhi ya aina zote, maradhi ya kimana. Naposema ya kimana, kama husda, kama chuki, kama nongwa, kama ukabila, kama kibri na kama kujivuna na dharau, na vile vile maradhi ambayo yanagusi kiwiliwili kama ugonjwa wa presha, ugonjwa wa diabeti na magonjwa mengine ambayo yasiyokuwa na dawa. Na la mwisho, warzukuni, unaiomba dua Allah, na mimi uniruzuku, unipe riziki yako. Tumwombe sote Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupanulia riziki zetu. Allah akikuruzuku akatia baraka katika kile alichokuruzuku, bila shaka maisha ya duniani utaishi ni mazuri na utaelewa vyema kwamba hii riziki imetoka kwa Allah na sio ujanja wangu. Muislam kama Muislam unatakiwa utambue kwamba chako ni chako na hakiwezi kuwa cha mwenzako, na kisichokuwa chako hakiwezi kuwa chako, hata ufanye unavyofanya hakiwezi kuja kwako, kwani Allah subhanahu wa ta'ala alituumba, anatujua idadi na kila kimoja amekipangia riziki yake, na riziki yako itafika kwa wakati ambao Allah ameupanga. Allah tunamuomba mengi, Allah tunataraji mengi, lakini Allah hatupi kile tunachotaka, isipokuwa anatupa kile ambacho yeye anajua kwamba kinatustahiki. Tumdhanie Mola wetu vizuri na tusifi isipokuwa tunamdhania vizuri. Usia wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna birabbih, asifishwi mmoja wenu isipokuwa anamdhania Mola wake vizuri. Kumdhania vizuri ni kwamba unakwenda kukutana na Mola wako ambaye ni mwingi wa huruma, atakuhurumia na atakusamehe katika yale uliyoteleza, katika yale uliyofanya kwa bahati mbaya. Tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kila saa Tumtaje sana, tumtegemee sana katika mambo yetu, ili tufanikishe katika dunia yetu. Allahumma amin.